Bweni la wavulana wa shule ya sekondari Ewong'on wilayani Simanjiro mkoani Manyara limeungua moto na kuteketeza vitu vyote vilivyokuwemo ndani. Mmoja kati ya shuhuda wa tukio hilo, Jerome Komwe, akizungumza na Mwananchi Digital leo Alhamisi Mei 20 mwaka huu, amesema ajali hiyo ya moto imetokea jana Mei 19 saa 8 alasiri.
Tisa kasoro dakika 15 watoto walipiga ewi, tukajitahidi kukimbia majirani. Kweli tumeingia hapa wote, tumezima kupitia udongo, maji na hizi miti mbichi tumekata kujitahidi kuzima. Kwa hiyo majirani wameingia kabisa, tumejitahidi. Tumejitahidi kuzima na maji na udongo, ndio maana tumeokoa hii nyumba ya matron sijui na sehemu za bafu tumeokoa hizo. Tumejitahidi kuokoa baadhi magodoro na baadhi za hizi masanduku ambayo yanahifadhia vitu.
Mkuu wa shule hiyo ya Ewong'on Thomas Nko amesema vitu vyote vilivyokuwemo ndani ya bweni hilo vimeteketea kwa moto.
Ndio ingekuwa ni nani? Ndio coordinate. Lakini baada ya kuzima ndio baadaye nani ikafanyaje? Lakini kubu zote zilikuwa tayari zina moto. Unaelewa usawa wa deka kila chumba. Kwa sasa kujua kwamba ni wapi pa kuzimia usingeweza kuingia.
Kushoto kulia, kushoto kulia.
Kote kabisa ni pote panapokuwa panawaka moto kwa macho yangu nilivyoona.
Kwa ni moto kote.
Na vitanda vilikuwa vya chuma, eh?
Vilikuwa vya chuma na vingine vya mbao.
Kwa
Ila magodoro ni sponge.
Na godoro ni sponge.
ndio, lakini
Walipokuwa wanajaribu kuingia hapa ni ile ambavyo vilikuwa maeneo haya ambayo ni kama nafikiri viwili hivi. Ndivyo vingine vyote vimeteketea huku ndani.
vingine vyote vimeteketea.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Simanjiro Yefred Muyenzi amesema watatoa utaratibu wa namna ya kufanya mara baada ya kutokea kwa ajali hiyo.
Nyumbani mtaelekezwa utaratibu wa namna ya kuondoka kwenda majumbani mapema kabla ya muda ambao ulikuwa umepangwa kufunga shule. Tunajua mlikuwa kwenye mitihani ilikuwa haijakamilika, lakini mtaelekezwa namna ambavyo mkirejea mtakamilisha mitihani yenu na kuweka taratibu za namna sasa ya kumaliza muhula, kwa sababu tulikuwa na kama wiki mbili kabla ya kufikia mwisho wa muhula. Hatujasema watu mchomoke kienyeji, hapana. Mkuu wa shule pamoja na uongozi wa shule wataweka utaratibu wa namna ya kuondoka, kwa sababu bado pia mnatakiwa mtupe taarifa ya matukio yalivyotokea, ulikuwa wapi, mlipokeaje, mmelala wapi, mna mawazo gani. Inabidi wanafunzi, ninyi ni sehemu ya watu wanaotakiwa kutoa maoni, na mkifanya hivyo mapema, tunaamini kabisa pengine kadri mkuu wa shule na uongozi utakavyokuwa umepanga, pengine kufika jioni au kesho asubuhi, mnatakiwa kuwa mmewekwa sawa kwa ajili ya kurudi majumbani.
Kaimu katibu tawala wa mkoa wa Manyara Dominic Mbwete amesema serikali inawapa pole wanafunzi hao.
Tuko pamoja na serikali ya halmashauri, lakini pia na serikali ya shule na serikali ya wilaya. Tunajitahidi kadri inavyowezekana ili at least katika muda mfupi unaowezekana tuweze ku recover mahali ambapo tutaanzia, ila at least muweze kuwa na muendelee na masomo yenu kama kawaida. Kwa hiyo tumekuja at least kuwapa uhakika kwamba tuko na nyinyi, hatutaki kuona mnafadhaika. Tungetaka kuona mnaendelea na masomo yenu kama inavyotakiwa, na tutajaribu kila namna ili tuweze kurudisha kwenye hali ambayo ilikuwepo. Najua wako ambao wanajiandaa kwa ajili ya mitihani mwaka huu, wale wa form 2 na form 4.